تبسم تراني بقربك أنا، وخلي الحزن ينتهي والعنا. أنا يا رفيقي مدامك بخير، حياتي تشوف الفرح والهنا. إذا جيتني تختفي ضيقتي، ولو دروبي بطيب المنى، وأحس الحياة أصبحت شي غير، مع كل دنيا تصبح سنة.
إذا جيتني تختفي ضيقتي، ولو دروبي بطيب المنى، وأحس الحياة أصبحت شي غير، مع كل دنيا تصبح سنة.
تبسم تراني بقربك أنا، وخلي الحزن ينتهي والعنا. أنا يا رفيقي مدامك بخير، حياتي تشوف الفرح والهنا.
أنا يا رفيقي أحبك كثير، ولأجل المحبة تراني هنا، عساك متهني ودايم بخير، وتضحك حياتك ليوم الفنا.
أنا يا رفيقي أحبك كثير، ولأجل المحبة تراني هنا، عساك متهني ودايم بخير، وتضحك حياتك ليوم الفنا. تبسم تراني بقربك أنا، وخلي الحزن ينتهي والعنا. أنا يا رفيقي مدامك بخير، حياتي تشوف الفرح والهنا. لقانا الخير وجمعنا الهدى، وفي حب ربنا ما حبنا، عسانا بدرب الأخوة نسير، ونختم بنور العفو دربنا.
لقانا الخير وجمعنا الهدى، وفي حب ربنا ما حبنا، عسانا بدرب الأخوة نسير، ونختم بنور العفو دربنا.
في كل سجدة دعاء الوفير يحيطك بحفظ ويغفر لنا، لك ادعي الإله العلي الكبير، بجنة عدن مكان لنا. عساك متهني ودايم بخير، وتضحك حياتك ليوم الفنا. تبسم تراني بقربك أنا، وخلي الحزن ينتهي والعنا. أنا يا رفيقي مدامك بخير، حياتي تشوف الفرح والهنا. لقانا الخير وجمعنا الهدى، وفي حب ربنا ما حبنا، عسانا بدرب الأخوة نسير، ونختم بنور العفو دربنا.
لقانا الخير وجمعنا الهدى، وفي حب ربنا ما حبنا، عسانا بدرب الأخوة نسير، ونختم بنور العفو دربنا.
في كل سجدة دعاء الوفير يحيطك بحفظ ويغفر لنا.
طيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, nakumbuka ya kwamba ama kama mnakuwa ni wenye kukumbuka ya kwamba kuna video ambayo kwamba tuliitoa ya kumchangishia dada yetu katika ile hali ambayo kwamba aliyokuwa nayo.
Na kikubwa zaidi kilichonileta kwa rafiki yangu, sahibu yangu, ndugu yangu ni hali ya afya ya ahli yangu. Takriban ni miezi 6 mgonjwa kitandani, kimbia hospitali huku na kule, lakini mwisho wa safari yangu imegunduliwa kwamba ahli yangu yuko na uvimbe katika sehemu yake ya kizazi. Ingawa inaanza sasa, lakini bado inamsumbua kiasi ambacho hawezi hata kujikimu kikazi zake za kawaida za nyumbani, ameshindwa. Ndio maana nimejitokeza kwa ndugu zangu wa hisani, kwa wale ambao wanaweza kutusaidia katika jambo hili ya matibabu ya ahli yangu.
Na walillahi alhamd, wakatoa waliotoa mpaka idadi iliyokuja ni 33,800. Tukakaa na ndugu zangu tukashauriana tumpe ile kiwango ambacho kwamba alikuwa yuakitaka, alafu kile kilichobaki tukawa ni wenye kujadiliana tukipeleke wapi. Walillahi alhamd, katika video ambayo kwamba pia nilitoa hivi majuzi nilisema ya kwamba kuna msikiti ambao kwamba tuliouchagua, na nikasema kwamba sitosema ni msikiti gani mpaka siku ambayo kwamba itakayofika tutachukua zile ambazo kwamba zilizobakia ambao kwamba ni 21,800 ndio zile pesa ambazo kwamba zilizobakia, na tukasema ya kwamba tutazipeleka katika msikiti. Na hivi leo hapa nilipo niko Mtopanga, msikiti ambao kwamba unaoitwa Masjid Arafat.
Ndio mimi na ndugu zangu tulikaa tukaafikiana ya kwamba hizi pesa ambazo kwamba zilizobakia tuje tuzikabidhi katika msikiti kama huu wa Masjid Arafat. Na hapa nilimesimama naye ni mzee wetu ambao kwamba ndio msimamizi wa msikiti kama huu wa Masjid Arafat. Na insha Allah bila kupoteza wakati, zile amana zenu nitakuwa ni mwenye kumkabidhi, na insha Allah atakuwa ni mwenye kuzihesabu, kisha tutaangalia litakalofuata. Itakuwa ni 21,800.
Inshallah.
Hizi 10,000 shaitoa hapo, hesabu tena, hesabu kwa sauti.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1,800.
1,000, 1, 5, 6, 7, 8. 8,800. Jumla ni 21,800. Twashukuru kwa kupata msaada huu na inshallah tuombea la kheri la kila aliyejitolea.
Naam, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kama mlivyoshuhudia ya kwamba zile amana zenu ambazo kwamba mlizotukabidhi tayari zishafika kwa muhusika. Jambo ninalopenda kukuambia ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man bana masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba yule atakayejenga msikiti, na kujenga msikiti si lazima ya kwamba ujenge kuanzia mwanzo mpaka mwisho, la, ile 1,000 yako moja uliitoa, ile 10,000 yako uliitoa, ule mfuko wa simiti uliotoa, ile yote inahesabika au unaingia katika hadithi kama hii. Lile jiwe ulioliweka, atakayeingia msikitini kuswali, na wewe pia uko na ajri katika kila atakayeingia kuswali. Kwa hivyo ndugu zanguni wapendwa, wale hasa ambao kwamba wanaopenda khairat, msikiti bado unahitaji, bado unataka mahitaji. Kwa hivyo ikiwa kuna yule ambaye kwamba bado yuko na raghba, tutaweka pesa, tutaweka hapo paybill ama namba ya M-Pesa ambayo kwamba itakuwa ni ya mzee wetu, tutawekea hapo kwa yule ambaye kwamba yuataka kutabaruk, basi namba tutakuwa ni mwenye kuziweka pale, na inshallah kile aliyetoa katika hizi pesa ambazo kwamba tumezikabidhi, na wapa hongera, kwa sababu tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Ule mchango ambao kwamba tuliomchangia yule dada yetu ambao kwamba ilikuwa yuataka shilingi 12,000, walillahi alhamd, wakatoa waliotoa mpaka ikafika shilingi 33,800. Nusu tuka, ama zile ambazo kwamba alikuwa anahitaji 12 tukampa, na zile zilizobaki tukazileta msikitini. Kwa hivyo kule mtakuwa mko na ajili yenu, na huku mtakuwa na sadaqatul jaria. Maanake hizi pesa ambazo kwamba zitakuwa hapa msikitini zitaangaliwa, kama ni kunuliwa mchanga, ni kunuliwa simiti, ni kunuliwa mawe, yote itakuwa ni sadaqatu aljaria. Kwa hivyo ndugu wapenda kheri, tusichokeni kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote ambacho kwamba ulichonacho, tumeweka namba hapo, utakuwa ni mwenye kutuma amana yako, zitamfikia mzee wetu, kisha msikiti utakuwa ni wenye kuendelea. Mpaka hapa hatuna mengi, ila tuwatakia kila la kheri wale ambao kwamba waliotoa na wale ambao kwamba waliotuombea dua pia, na wale ambao kwamba walikuwa hawana lakini wako na nia ya kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa na nyinyi uwezo wa kutoa ili muwe ni wenye kutoa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.
نور العفو دربنا.
وفي كل سجدة دعاء الوفير يحيطك بحفظه ويغفر لنا، لك دعا الإله العلي الكبير بجنة عدن مكان لنا.